Sasa kanuni ya tano ambayo itakufanya usiku uweze kuamka kwa urahisi ili kuweza kuomba ni kwamba utakapoamka usianze kujipa dakika 5 ama dakika 10 ya kwamba ngoja niongeze dakika 5 ama dakika 10 nitaamka kwenda kuomba. Naomba unisikize kwa makini sana. Mungu anaweza akakuamsha, alamu inaweza ikalia usiku ili uweze kuamka kwa ajili ya maombi ya usiku, lakini kitu ambacho kinaweza ikawa kinakusumbua ama kitu ambacho kinakupa changamoto kwenye maisha yako ni kwamba wewe unajipa muda, unasema kwamba ngoja nijipe dakika 5, ngoja nitaamka baada ya dakika 10, ngoja niongezee dakika 15, ah, nimechoka, ngoja niongeze dakika 15 nitaamka. Kile kipindi ambacho unasema ngoja niongezee dakika 15 nitaamka, ndicho kipindi ambacho shetani anaingiza maroho ya usingizi, anaingiza maroho ya uzito. Unajikuta kwamba wewe unashindwa kuamka kuomba, sio kwa sababu haukuamsha na Roho Mtakatifu, ila ni kwa sababu uliweka uvivu. Na kama kuna muda mwingine inaweza katokea kwamba Roho Mtakatifu amekuamsha saa 8 na dakika 55, amekuamsha saa 8 na dakika 50, wewe umepanga kuamka saa 9 kamili. Usiseme kwamba ngoja nisubiri kwanza dakika 10. Huwezi kujua Roho Mtakatifu kwa nini amewahi kukuamsha. Huwezi kujua kwa nini umewahi kuamka kabla ya alamu, kwa sababu watu wengine wanasema kwamba ngoja nisubiri kidogo, ngoja nisubiri kidogo, ah, nimeamka saa 8 na nusu, ngoja nisubiri mpaka ifike saa 9 kamili. Unajikuta kwamba saa 9 kamili imefika, umepatwa na usingizi mzito na umeshindwa kuamka kabisa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa amekuamsha mapema, kwa sababu alikuwa anajua kwamba unatakiwa kuomba mapema. Ama muda mwingine Mungu alikuwa amekuamsha mapema kwa sababu alikuwa anajua kwamba ule muda ambao umejipangia kuamka kuna attack ama kuna shambulio ambayo shetani ameliandaa ambayo itakufanya wewe usiweze kuamka siku ya leo.